Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi anafika katika kituo hiki cha kupiga kura cha kufurahishia watoto kilichopo Kariakoo. Kama unavyoona magari ndio yanaingia, lakini mapema sana leo tukisubiri Mheshimiwa Rais ashuke, mapema sana leo wananchi wamejitokeza katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Unajua huku Zanzibar mini ni kwamba ibada ni moja ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo watu wengi mara tu baada ya kupata ile ibada ya asubuhi, sala ya asubuhi, sala ya fajri, walielekea moja kwa moja katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Kwa hiyo hadi unafika muda wa kuanza kupiga kura tayari wananchi wameshapanga foleni kusubiri muda ufike na waweze kupiga kura. Aha, Mheshimiwa Rais hivi sasa tayari anaingia akielekezwa wapi pa kupaki gari yake kama mnavyoiona hiyo hapo mbele. Na katika kituo hiki cha kufurahishia watoto cha Kariakoo wamejitokeza watu wa aina mbalimbali, watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalumu, wazee, vijana wamejitokeza. Nimezungumza na baadhi ya waliojitokeza kuja kupiga kura. Kwa kweli watu nimeongea na mmoja ni mtu mwenye ualbino, yeye amesema kwamba kapata mapokezi mazuri tu hapa kituoni na akapewa kipaumbele. Mheshimiwa Rais ameshuka, anapokewa pale na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji Aziza Idi Suedi, na upande wa pili yupo mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar wamempokea pale, wanazungumza mawili matatu, na vile vile yupo Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakifuatana na viongozi mbalimbali kuelekea katika eneo la kupiga kura. Mheshimiwa Rais anasalimiana na wananchi akiwa anasindikiza kama unavyoona mtazamaji, na hapa anaelekea kwenye mstari wake ambazo ataelekea katika kupiga kura. Kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi katika kituo hiki cha kufurahishia watoto, na kama unavyoona anasalimiana na wananchi, anasalimiana na wananchi.
Mama wenye watoto wadogo hawakukaa katika foleni muda mrefu. Na vile vile watu wenye ualbino wamejitokeza, watu wenye ulemavu wamejitokeza, na viongozi mbalimbali wa chama na serikali tayari wamejitokeza kupiga kura hapa, bila kusahau wananchi na vile vile vijana ambao hii ni mara yao ya kwanza kupiga kura wamejitokeza wakionyesha shauku ya kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Zanzibar ina majimbo takriban 50 na katika majimbo hayo yote kwa Unguja na Pemba wananchi wamejitokeza kupiga kura, na vile vile kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, asilimia 45 walioandikishwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 35. Asilimia 13 ya wapiga kura walioandikishwa ni watu wazima wenye umri kati ya miaka 36 hadi 59, na asilimia 42 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura ni wazee wenye zaidi ya umri wa miaka 59. Na hiyo ndio Zanzibar, mtazamaji. Na jana tulianza na kura ya mapema na mtazamaji, na jana tulianza na kura ya mapema na utekelezaji ulienda vizuri kabisa, hakukuwa na changamoto ya aina yoyote. Na hivi sasa mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi anaenda kupiga kura. Ni zamu yake sasa kupiga kura. Kama hivi sasa anapiga kura. Na Zanzibar yote kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ina jumla ya watu walioandikishwa kupiga kura ni 717,557. Miongoni mwao wanawake ni 378,334 na wanaume 339,223. Naam, kama ndio unajiunga nasi hivi sasa, tupo katika kituo cha kupiga kura cha kufurahishia watoto cha Kariakoo, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefika hapa kwa ajili ya kupiga kura. Na hivi sasa anayepiga kura ni mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, anatekeleza haki yake ya msingi, haki yake ya kidemokrasia kwa ajili ya kupiga kura. Hivi sasa ni zamu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuingia ndani kupiga kura. Kwa huku akiendelea kupiga kura, ujue tu kwamba upande wa watu wenye ulemavu Zanzibar ina jumla ya wapiga kura 700,891 wenye ulemavu wamo ndani ya daftari ambao imehusisha watu wasioona, albino, viziwi, walemavu wa viungo na watu wenye ulemavu mchanganyiko. Na kati ya hao ni kwamba albino wameandikishwa 100, wasioona 655, viziwi 1573, walemavu wenye uoni hafifu 2325, walemavu wa viungo 1998, ulemavu mchanganyiko 1240, jumla ya wote ni 7891. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hivi sasa anatekeleza haki yake ya kidemokrasia ya kupiga kura. Kama unavyoona mtazamaji. Amini Anthony Mgeni, wananchi kwa kweli toka mapema sana asubuhi, wananchi wengi sana wamejitokeza kupiga kura katika vituo mbalimbali ili kutekeleza haki yao ya msingi.
Na vile vile kule kisiwani Pemba mambo yanaendelea vizuri hadi hivi sasa, na hali ya mitaani ni nzuri, kuna utulivu, kuna usalama, hakuna mambo yoyote ya taharuki. Mji umetulia.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.